Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION ambaye umekuwa ni mfuatiliaji namba moja kabisa wa mitandao ya kijamii, of course najua kwamba unafahamu Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba recording label ambayo sasa hivi anafanya nayo kazi ama recording label ambayo imekuwa ikimsimamia kwenye kazi zake, basi inakuwa ni recording label kubwa kimataifa zaidi. Nadhani tunapolitaja jina la Harmonize kwa Tanzania, sidhani kama kuna watu ambao hamfahamu.
Ah, hapana.
Karibia kila mwana HAS-BILLION anakuwa anamfahamu.
Karibia kila mwanahazmini anamfahamu.
Yes, sasa Harmonize hutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram siku ya jana ameweza kushare na sisi, na of course ni masaa machache ambayo yamepita kuhusiana na ujio wa kiwanda cha sigara.
Mm. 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 Ujio wa kiwanda cha sigara.
Yeah, ametangaza kwamba anaenda kuachia kiwanda chake na kuanzia siku ya leo inabidi watu watambue kwamba Harmonize anaenda kuwa mmiliki wa kiwanda kikubwa cha utengenezaji na uzalishaji wa sigara Tanzania.
Mm. Kwa wapenzi wote wanaopenda kutumia sigara, basi kuna sigara mpya za Harmonize zitakazotoka hivi karibuni.
Najaribu kupata picha mwana HAS-BILLION zitakuwa zinatumia jina gani? Hapa ndo nabaki najiuliza, je, hilo jina litakuwa linahusiana na Konde Boy, litakuwa linahusiana na Harmonize, litakuwa linahusiana na jina la Konde Gang, ama itakuwa inahusiana na jina gani?
Mm. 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 Mm.
Ni baadhi ya maswali ambayo anajiuliza sana, lakini ameshare na sisi kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akiwa ameingia kwa ajili ya ukaguzi wa kiwanda hiki ambacho kinaenda kujitokeza.
Ni jambo zuri sana alilolifikiria, kaamua kujikita kwenye biashara zaidi.
Yeah, na of course Mwanazbio tunatambua kwamba pia wasanii siku hizi wamekuwa wakipambana kuhakikisha kwamba wanaweka maisha yao kwenye engo kubwa zaidi.
Mm.
Tulikuwa tumezoea kuona kwamba mpaka msanii apate pesa ni mpaka pale ambapo ataachia album ama atapiga show ama atasikika kwenye collaboration ama ataitwa kwenye ma event kama ma birthday party ya kina HAS-BILLION na wana HAS-BILLION.
Mm. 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 Mm.
Tulikuwa tumezoea kuona hivyo, lakini kwa sasa hivi mambo yamechange.
Na wasanii wa sasa hivi wanakuja kwa kasi, yaani msanii wa sasa hivi ni tofauti na zamani. Zamani msanii alikuwa akifanya kazi ya usanii anategemea pesa ile ile ya usanii, kwa hiyo ya kile ambacho anakipata.
Yeah, kila ambacho anakipata kwenye mziki ndio ambacho kinaendesha maisha.
Mm-hmm. Lakini kwa sasa hivi wamejikita sana kwenye biashara, anafanya mziki huku kuna biashara ambayo inakuwa inaendelea.
Yeah, Mwanazbili bwana, nimepata nafasi ya kuweza kutazama hii video kwa makini ambayo Harmonize alikuwa anatuonesha, so ikanibidi pia niweze kuangalia. Cha kwanza kabisa alikuwa ameenda kukagua kiwanda namna ambavyo kinafanya production, na mara baada ya kuweza kufika pale akaenda sehemu ya kwanza ambapo tumbaku huwa inapakiwa na kupondwa pondwa iwe laini zaidi.
Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Lakini mara baada ya kuweza kukamilisha hapo, aliweza kuangalia mlolongo mzima namna ambavyo tumbaku inasafirishwa kutoka kwenye sehemu ambapo inasagwa. Unajua zao la tumbaku linafanana na mazao mengine, yani yanakuwa ni majani marefu mapana makubwa.
Mm. Na mazao mengine. Yeah.
Kwa wale ambao wanapatikana Tabora, watu wangu ambao wamefika Tabora, wamefika Tanga ambapo wanalima sana sana haya mazao, basi inakuwa ni rahisi kuweza kulielezea, yani inapolitaji inakuwa ni rahisi kuweza kulielezea.
Mm. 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 Okay.
Sasa yanakuja kwenye ule ukubwa ambapo hapa inaonekana yanafikwa na kwenye kinu ambapo yanatwangwa yanatwangwa, then yanaachiwa na kuanza kupitishwa sehemu ambazo wao wataalamu wa mambo ya uzalishaji ama production wanatambua kwa ajili ya kuanza kusagwa sagwa kidogo.
Ukubwa. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo hii video Mwana HAS-BILLION unaitazama inaonyesha namna ambavyo huwa yanasagwa sagwa yale majani, mara baada ya kusagwa yanasafirishwa na kupelekwa sehemu ambapo yanaanza kufanyiwa packaging.
Mm.
Tunajua sigara huwa ziko kwenye kidude cheupe na kwa huku vinatofautiana cheupe, lakini huku juu kuna kistika fulani hivi ambapo watu ndio huwa wanatumia kwa ajili ya kuvuta.
Zinatofautiana. Mm. Yeah.
Yes, so ukiangalia Mwana HAS-BILLION iko hivyo. So inaonyesha namna ambavyo inaenda sehemu ambapo huwa wanapakia, wanazilol, halafu wanachanganya, halafu vinafunikwa kwenye vile vidude vyeupe ambavyo ndivyo ambavyo watu huwa wanashika, lakini pia ndo sehemu ambapo huwa inaungua wakati mtu anavuta.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yeah, so inaonyesha namna ambavyo huwa wanafanya zile packaging, lakini baada ya hapo inapelekwa sehemu ambapo huwa inakatwa ili kuweza kutengeneza msawazo wa sigara.
Mm.
Sigara zote huwa zinalingana urefu.
Zinalingana urefu.
Yeah, so huwa zinapelekwa sehemu ya kukatwa ili kuweza kutengeneza msawazo, na mara baada ya kukatwa huwa zinapelekwa sehemu ya packaging, yani zinapakiwa pamoja ili kuweza kupelekwa sehemu nyingine tena kuwekwa lebo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa mfano Kama sigara ni ya kampuni ya HAS_BILLION, basi kunakuwa kuna logo za HAS_BILLION ambazo huwa zinapachika pale.
Yeah.
So ndivyo ambavyo pia inaonekana kwenye hizi sigara ambazo Harmonize alikuwa ameenda, na alivyo mjanja bwana hajatuonesha lebo ambayo hizi sigara zimeandikwa.
Ndio.
Ningelitamani kuweza kutambua kwamba je, ni kiwanda chake kweli ama ni lebo ya kiwanda ambacho yeye anafanyia.
Kametuweka attention sana.
Yeah, ametupa kidogo mtazamo mwingine ambao tunashindwa kujibu haraka. Kwa hiyo akawa ametuonesha namna ambavyo huwa zinapakiwa, lakini sehemu ya kuwekwa lebo hajaamua kutuonesha ili tusijue.
Inaonekana Kajala anampa vitu vizuri sana kiasi kwamba Harmonize akaamua kufungua kiwanda.
Na ukiangalia ni mpenzi ambaye pia anapenda matumizi hayo. So inawezekana kabisa kuna mambo mengine mengi makubwa ambayo huenda wanapanga kwa ajili ya kuzalisha.
Yeah.
Lakini pia mwanazuoni, ukitazama vizuri hii video, kuna sehemu ambapo moto unakuwa kama vile unaonekana, yani wakati wanafanya upakuzi ama upakiaji, kuna sehemu ambapo moto unakuwa kama unaonekana kwenye hiki kiwanda.
Unakuwa kama unaonekana kwenye kiwanda, kuna mashine inakuwa inatoa kama vile moto, alafu tumbaku zinakuwa zimetoka kama vile zimelainika fulani hivi.
Yes, kwenye mashine. Yes, so inakuwa ni kama vile wanakuwa wanapakia, lakini pia wanazichemsha kwa ajili ya kutengeneza kile ambacho wao kitaalam zaidi wanatambua ni nini ambacho wanakuwa wanakifanya. Kwa hiyo ni kwa namna kama hiyo. Sasa kwa kile ambacho kimejitokeza hapa kwa mwana HAS_BILLION, sijajua atapata picha gani. Unajua ni hatua kubwa kumiliki kiwanda kwa Tanzania.
Ni hatua kubwa sana kumiliki kiwanda kwa Tanzania, hususan kwa msanii ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Tumezoea kuona wasanii wakiwa wanafanya biashara, lakini biashara zao zinakuwa ni ndogo. Atafungua duka, atatangaza, atawaita waandishi wa habari, watafanya promotion, wataenda kwa ukubwa kama huo, lakini kwenye hatua kufungua kiwanda huwa ni hatua kubwa sana.
Ni hatua kubwa sana, lakini hapa Harmonize tumpe pongezi kama ni kiwanda ambacho anakifungua, tumpe pongezi kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho amekiwaza kwenye akili yake. Kaona Tanzania ni ya viwanda, ngoja naye afanye kitu kinaitwa kiwanda cha sigara. Kwa wapenzi wa sigara watakuwa wanampa big up sana, lakini kwa watumiaji kama sisi tutakuwa tunafurahi kwa sababu ni fursa nyingine ya kupata sigara yenye chata ya Harmonize.
E bwana, Mwanazbiro itakuwa ni hatari sana, na of course moja kati ya vitu ambavyo mimi najivunia kwanza kabisa nadhani ni kiwanda ambacho kimeanzishwa kutokea Tanzania na kina support sana kauli ya Mheshimiwa Rais, lakini ni kiwanda pia ambacho bwana HAS_BILLION kwa wale ambao ni watumiaji nadhani wataenjoy vya kwao.
Ndio. Ndio.
Kuna wamama ambao wameweza kusaidiwa ambao walikuwa wanalima biashara ya mkonge, I mean biashara ya tumbaku, sasa hivi watakuwa wamepata soko tena.
Kama sisi hapa. Ya tumbaku. Watakuwa wamepata soko tena.
Kuna wafanya biashara ambao ni wasomi, Harmonize hajasoma, labda amebukua mpaka chuo, ana degree yake, hapana. Lakini kuna ambao wana degree wanaendesha hii mitambo, wamepata ajira kupitia yeye.
Vile vile kuna wauzaji wa tumbaku wadogo wadogo hawa. Na hizo na wenyewe watakuwa wamepata soko kupitia Harmonize.
Yeah, watakuwa wanamuuzia na biashara inaendelea kama kawaida.
Wanamuuzia na inaendelea kama kawaida.
Sisi kazi yetu ni kukuweka karibia na kila update, tukusisitiza uendelee kuwa karibu na HAS_BILLION. Harmonize ameamua kuchafua hali ya hewa kwa kuja na kiwanda cha sigara.
Cha sigara.
Sijajua hali itasema vipi, lakini kazi yetu kwa sababu ni kukuweka karibia na kila update. Endelea kuwa karibu na HAS_BILLION. Make sure umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uzidi kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,